Sifa sana. Karibu kwenye programu zetu za Marriage Mentorship, na leo takuletea mada nzuri sana, na mada hiyo ni pamoja na baadhi ya wanandoa ambao wakiletewa hoja au mwenzi wao anapokuwa na hoja wanashindwa kuzijibu zile hoja, na matokeo yake wanatafuta namna ya kuweza kuzuia aidha hoja hiyo isitoke au napo wanafanya juu chini ili wasiweze kusikiliza hoja ambayo mwenzi wao anayo. Na ndiyo maana kwenye makala moja ambayo Dr. Keith Sanford aliwahi kuiandika ya mwaka 2015 alisema kwamba wanandoa ambao wanakuwa wazito kujibu hoja au wanajaribu kuzificha zile hoja ili zisizungumzike, wanaishi maisha ya huzuni. Okay, maana yake ni nini? Au Dr. Keith alikuwa anamaanisha nini? Kuna nyakati hoja zinakuja au kuna nyakati mwenzi wako anakuletea hoja na hoja hiyo ni ya msingi sana, lakini wewe mwenyewe unakuwa unajua kwamba hii hoja ambayo mwenzi wangu ameniletea kwa kweli inaweza ikawa inaniumiza mimi mwenyewe binafsi. Na matokeo ni nini? Matokeo yake unaanza kuhakikisha kwamba ile hoja isikufikie. Na ndiyo maana kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikasababisha wewe usiweze kuisikiliza hiyo hoja ambayo inakuijia. Na Dr. Keith anazungumza kitu cha msingi sana. Anasema kwamba watu wa namna hii wanajaribu kuweza kuficha au inakuwa ni defensive mechanism ya kuhakikisha kwamba hawezi akaipokea ile hoja ambayo mwenzi wako anayo. Okay, maana yake ni nini? Kuna nyakati hoja inakuja mezani au kuna jambo fulani ambalo mwenzi wako ameliona juu ya jambo ambalo halijaenda vizuri. Kwa hiyo anatamani akushirikishe juu ya jambo hilo, anatamani azungumze na wewe kwa habari ya jambo hilo. Na ndiyo maana kulingana na maelezo ya Dr. Keith anasema kwamba mtu akishaona kana kwamba ile hoja inamsonga au ile hoja inamletea maumivu, anaamua kuikwepa ile hoja, anaamua kuleta visingizio ili mradi tu asiweze kuisikiliza hoja ambayo mwenzi wake anayo. Kwa hiyo kama anajua kwamba labda hoja hiyo inamhusu na anatumia namna mbalimbali za kuhakikisha kwamba anazuia au anaweka zuio la hoja hiyo kuzungumzwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni vitano vya msingi sana ambavyo anavitumia ili mradi tu hoja hiyo isiweze kuzungumza. Na jambo la kwanza kabisa, anakuandikia SMS yenye kupoteza lengo, kwani anajua kwamba ataulizwa. Kwa hiyo unajikuta kwamba anachukua muda mrefu sana anakuandikia SMS, wakati mwingine kabla ya hoja hiyo kuibuka alikuwa hawezi akakuandikia ujumbe mfupi, lakini kwa kuwa kuna hoja msingi ambayo anajua kwamba anaweza kaulizwa, kwa anajiweka karibu na wewe kwa njia ya kukuandikia SMS. Jambo lingine la tatu ni kukuletea zawadi za mara kwa mara. Kila anapokuwa ametoka, labda ametoka ameenda kazini au ametoka ameenda kwenye biashara zake. Kwa hiyo akirudi anahakikisha kwamba anakuletea zawadi. Na kwa nini hizo zawadi? Kwa sababu anaamini kwamba kwa kadri atakavyozidi kukupa zawadi, na wewe mwisho wa siku utapotezea kila ambacho unatamani umwambie au kumweleza, ambacho kwa kweli hoja hii ambayo inakukera sana. Kwa hiyo anaamua anakuwa anakuletea zawadi za mara kwa mara, anakuletea zawadi za mara kwa mara. Kwa hiyo inamsababishia na anaamini kwamba kabisa kwa kufanya hivyo wewe hauwezi ukaleta hiyo hoja ambayo unayo. Jambo lingine la nne ni kwamba anaongeza grafu ya kukupenda au grafu ya upendo inaongezeka. Na kwa nini inaongezeka? Ni kwa sababu anajua kuna kitu ambacho hataki wewe ukizungumze, kuna kitu ambacho hataki wewe ukiseme. Kwa hiyo anaamua kuongeza grafu ya upendo, anaamua kuongeza upendo. Alikuwa kupigii simu, alikuwa hakuandikii ujumbe wa SMS wa mara kwa mara, alikuwa hakuambii maneno mazuri. Kwa hiyo anaamua kuanza kuzungumza maneno mazuri kwako, anaamua kuzungumza vitu ambavyo vina mapenzi ndani yake. Kwa sababu gani? Anaamini kwa kufanya hivyo anaweza akaidhofisha hoja ambayo unayo ili wewe usizungumze. Na jambo la tano ni kukupigia simu mara kwa mara. Kwa mfano, kabla ya wewe kutamani kumwambia hoja ambayo unayo, anaamua labda alikuwa haweza kupigia simu, labda siku ilikuwa inaisha kupigia simu, au akienda kazini, akienda kwenye shughuli zake, hana muda na wewe kupigia simu. Kwa hiyo anapogundua kwamba kuna hoja ambayo inambana, kuna kitu ambacho kinambana, anaamua kukupigia simu za mara kwa mara. Anakupigia simu, "Hello dear, unaendeleaje?
Unaendeleaje, watoto wa jambo, mara hiki na kile. Kwa anakuwa na vitu vingi sana, ni kwa sababu anajihami wewe usiweze kuzungumza ile hoja ambayo unayo. Unajua wakati mwingine kwa nini anafanya hivyo au kwa nini anazungumza hivyo, kama Dr. Keith anavyosema kwamba ni njia ya kujilinda hoja yako isisemwe, kila ambacho unatamani ukisema usikiseme, na ndio maana anaamua kufanya hivyo. Kumbuka, anapokuwa anafanya hivyo, moyoni mwake anaamini kwamba kabisa tayari anakutengenezea mazingira ya wewe kunyamaza. Na ndio maana mambo matano ambayo nimeelezea hapo juu anaamini yanamsaidia kwamba hoja ulionayo isisemwe. Kumbuka kwamba hata wakati mwingine anapokuwa anazungumza mambo ya namna hiyo, anapokuletea zawadi, anapokupigia simu na anapofanya vitu vingi sana ambavyo vinakuweka karibu na yeye, mwisho wa siku lakini moyoni mwake anakuwa anaumia, anakuwa hana uhuru, anakuwa hana amani. Na ndio maana kama Dr. Keith anavyosema kwamba hana furaha kwenye moyo wake, anakuwa na huzuni, yani dhamiri inakuwa inamsuta kwa kile ambacho anakizungumza, kwa sababu anaamini kabisa kwamba anafanya ni kwa sababu anazuia hoja isiweze kuzungumzika. Kwa hiyo unapoona mambo ya namna hiyo na kuna kitu ambacho kinaendelea ndani ya familia au kuna jambo ambalo linaendelea ndani ya familia na yeye hataki mlizungumze, hataki mlisemea, hataki mpatie mwafaka, anaamua kufanya hayo mambo ambayo nimekuelekeza hapo nyuma. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.